Halmashauri ya wilaya Itilima iliyopo mkoani Simiyu kwa kipindi cha mwaka mmoja imepokea kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha za TASAF. Haya yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Elizabeth Gumbo katika kikao cha baraza la madiwani mkutano wa tatu kilichofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri hiyo.
Kwa kipindi hichi tumepokea kiasi cha shilingi milioni 451,972,507 na shilingi 10 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya TASAF. Kama mtakavyokumbuka, tuliibua miradi 15 wakati ule tunaendelea na uibuaji wa miradi, lakini kwa sasa tumepewa miradi mitano ambayo tutaanza nayo kwa utekelezaji. Miradi hii iko katika shule ya sekondari Nguno ambayo ni shule mpya tunaenda kujenga madarasa, lakini pia kuna ujenzi wa zahanati Gambasingu, kuna ujenzi wa zahanati ya Mwagimagi pamoja na ujenzi wa bweni la sekondari Shishani. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, tunatakiwa tuongeze nguvu kazi kule. Tunatakiwa tuwahimize wananchi walete mawe, walete michanga, walete na kokoto, kwa sababu sharti mojawapo TASAF ili fedha hizi zitumike, tunatakiwa kuwepo na nguvu za wananchi.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya hiyo Faiza Salim ameomba madiwani kusimamia mapato ya halmashauri kwa manufaa ya wananchi.
Kikubwa ninachowaomba sisi, jicho letu kubwa, jicho la mkuu wa wilaya na jicho la viongozi wote ni mapato ya halmashauri. Kila mtu anapoenda kufanya ile, tunapoenda kwenye zoezi, angalie tunapata halmashauri tunapata nini. Wengine unaweza ukawa unamtetea mtu upate kidogo chako hicho, lakini unaenda kuua kata yako. Wewe diwani ukiwa unaenda kumtetea labda jinas moja au majinas wawili, unaona unawasimamia kidedea wafanye hivi wafanye tofauti na utaratibu, utakuwa unaua halmashauri yako, utakuwa unaua Itilima yako. Kulaghai kwa 200,000 3 4, wewe unaungana naye, lakini kesho unaikuta unaitia hasara halmashauri kwa kupoteza mapato mengi sana. Unaitia hasara kata yako ambapo hizo fedha unazozipoteza zingeenda kwenye miradi ya maendeleo. Unajitia hasara mwenyewe kwa sababu tungefanya maendeleo kwenye kata yako ingekusaidia wananchi wako kuendelea kukuamini na kuchagua.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo Daudi Nyalamu ametoa mwongozo kwa kila mjumbe kuandaa taarifa tatu zikiwemo shughuli za maendeleo, mapato na taarifa za manunuzi ya pamba, huku katibu tawala msaidizi sehemu ya management ya serikali za mitaa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Simon Maganga akisema mafanikio yanayopatikana yarejeshwe kwa wananchi.
Tunatoa taarifa za maendeleo za kata, tutakuwa tunatoa kama kawaida, lakini pamoja na taarifa ya mapato ya kila kata na kila robo, hii itakuwa endelevu. Lakini kingine, unapotoa taarifa kikao kijacho, lazima utoe na taarifa ya makusanyo ya pamba, manunuzi ya pamba ya kila kijiji. Kwa hiyo mtakuwa na taarifa tatu: ya shughuli za maendeleo, taarifa ya mapato na namna gani manunuzi yanaendelea kwenye halmashauri yako au kwenye kata yako au kwenye vijiji vyako. Kwa hiyo tusilale. Ndiyo maana kila mwezi sasa angalau kwenye kamati ya fedha tu, kabla hatujaendelea na kikao, angalau tuwamotishe kidogo wanaofanya vizuri, lakini wale wengine kila mwezi lazima tuwachukulie hatua.
Kuwasisitizia kwamba zile taarifa tunazozileta hapa na mafanikio tunayopata, basi mafanikio hayo yarejeshwe kwa wananchi, kwa zile kata, kwa maana vile vijiji, na wakati mwingine kuwaeleza kwamba jamani, tunawashukuru tumeweza kuwajibika na kufikisha halmashauri katika asilimia kadhaa ya mapato yetu. Kwa hiyo lazima na wao katika ngazi ya vijiji wajue halmashauri yao inataka kufika kiwango gani cha makusanyo, au kata yao imewekewa kiasi gani cha makusanyo kwa mwaka mzima, ili vile vijiji viweze kukusanya na vishiriki kikamilifu katika swala zima la makusanyo, ili kila mtu kwa nafasi yake aweze kuwajibika.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Itilima mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.